Falsafa hizi tumefundishwa na wazee wa mtaani waliotulea kwamba kuna jambo hili ulinusuru unafanya jambo hili katika mazingira ya kimjini, lakini sio kwamba sikumpenda kabisa, huwezi kusema kumpenda kabisa, lakini nakuhakikishia kwamba tumeachana na Ruby, lakini yani niseme ni mmoja katika wanawake ambao hakuna alokuwa hana makosa.
Mm. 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 Sure. Mm. Mm.
Mimi siwezi kukaa hapa nikaeleza makosa ya mwanamke tu.
Mm.
Nimeeleza hayo kwa sababu watu wengi wanatoa maswali mengi, hawajui.
Ni kweli.
Unajua wakati mwingine kama mlivyosema, sisi tuna bahati mbaya. Ukishakuwa umeoa wanawake watatu wanne, yani wewe tayari ushakuwa na sudi mbaya.
Mm. Ushapewa kasumba mbaya. Mm.
Watu tena hawaangalii yanayofanywa wewe. Yani kwa mfano hata yani mtu anaambia ule tu matatizo yake, hawajui maskini.
Mm.
Mm.
Si watu, wakati mwingine unaweza ukawa una sifa zote nzuri, unapata kila kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa waja wenzio, lakini Mungu akakunyima kupata waja wema, wake wema
Mm. Mm. Mm.
Mm.
au wake ambao wanakufaa.
Mm.
Sasa sio kila mtu anaweza akaelewa na sio kila wakati una explain.
Mm.
Hii leo nimejikaza kweli kweli kwa sababu nyinyi ni wasafi watu wangu.
Mm.
Mm.
Usielezee mimi challenge nilizopitia katika ndoa.
Mm.
Si vitu vizuri, lakini nimeelezea ili angalau waje wapumzike kwamba mimi na Ruby tumeachana, tumeachana kwa heri, kila mtu anafanya shughuli zake, tumejaliwa kupata mtoto, mtoto ambaye
Mm. Mm. Mm.
Mtoto yuko wapi sasa hivi?
mtoto yuko kwa bibi yake, kwa sababu Ruby ni mtoto ule bado mdogo.
Mm.
Yeah, lazima akae na mama yake.
Yaani unajua katika kipindi hiki lazima akae na mama yake.
Mm.
Mm.
Utaratibu wa kidunia sio? Ni
Mm.
Ndio.
mfumo wa kidunia na haki.
Mm.
Sio tu mfumo wa kidunia lakini ni haki.
Mm.
Lakini mimi uzuri wa watoto wangu wote huwa mara nyingi nalea, sio mara nyingi, mara zote nakuwa nalea mwenyewe.
Mm.
Mm.
Okay.
Yaani
Hapo hapo nataka niongezee, Haji, umekuwa ukimsifia sana Ruby na leo umeongea, umejikaza kwa sababu ni sheria, talaka zimeandikwa katika dini.
Yes.
Kwa nini Rushayna hujawahi kumuongelea mazuri yake?
kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja. Umeona Ruby au umeona wake zangu wa nyuma, hawanizungumzi.
Mm.
Mm.
Hawanizungumzi wala hawataji chochote. Yaani wao washaachana basi, yalla kila mtu na maisha yake.
Mm.
Sasa huyo kutwa mitandaoni Haji mara kaujua Haji afu negative tu.
Mm.
Na mimi sijawahi hata siku moja kumjibu serious. Wewe unadhani mimi ni mkandamizi sasa niseme nijibu? Si nchi talala.
Mm.
Yaani niamue sasa nasema najibu napiga
Mm.
Mm.
Kwenye mshono.
kulia na kushoto. Lakini siwezi kwa sababu yule mwanamke huwezi kushindana naye.
Mm.
Ni kweli.
Lakini hao wenzake wameshakubali matokeo. Ukiona mtu kila siku anakusema, anakuzungumza tena negative,
Mm.
Mm.
hajakubali matokeo. Hivi nikuulize swali, mimi kuna harusi nilifanya ya vishindo kama ya nchi ilisimama,
Ya Rushayna.
Eh,
sio Rushayna Anaida.
Mm.
Naida eh.
Naida yeye
Nilifanya harusi nchi ilisimama, budget 500 million. Nilifanya 500 million, sio harusi ya mchezo. Tumeachana, umemsikia kasema?
Mm. Hajawahi kuongea popote.
hajaongea kitu.
Hata hii ya Ruby mimi ndo nasikia leo kwako.
Yaani nakwambia hivi, au Ruby ushasikia kasema?
Hapana.
Au wale wazazi wenzangu lobahatika, mama yake Fatma, mama yake Hassan na Hamida.
Kakaa kimya.
Ushakusikia hata wanasema?
Mm.
Mm-mm.
Hao nimeishi nao years and years. Mama yake Fatma nimeishi naye almost miaka 7, mama yake Hamida nimeishi naye zaidi ya miaka 13, tumeachana.
Mm.
Hata hii inakuja hapa saizi ananipigia, tunawasiliana kwa ajili ya mambo ya mtoto.
Unawasiliana naye.
Mm.
Lakini sasa wewe ukishaachana mtu tena, wewe sijazaa na wewe, bado wewe ndio uwe na kelele zaidi.